Feza, unajua DM ni nyingi. Kuna wengine pengine labda DM wewe unazipitia pitia hivi, mtu akikudm kwenye Instagram akikuandikia kitu gani unamblock?
DM una block? Hata si blockigi DM. Mimi na blockigi wale watu kwenye comments za kipumbavu ndo na block. Anapenda kublock. My goodness, napenda kublock. Yani I think sijai kuona kuna mtu anapenda kublock hivyo. Yani mpaka kuna siku mtoto wangu aliniambia, "Why una muda mwingi sana wa kublock? Yani wewe una kazi ya kufanya." Naweza nikakaa nikablock one by one. Na before blocking naingia kwenye page yake, naangalia kama ana zero and then na block. Huo muda nakuwaga nao sometimes. Lakini DM ni ngumu kwa sababu sometimes DM siangalii. Yeah, sometimes labda nikienda DM nikikuta labda verified account, nitaangalia kama ni msanii au ni kazi wanataka kufanya hivyo sometimes. Yeah, alafu pia DM yangu, oh, mwache kutuma sana DM maana mi sio peke yangu ambao nina handle account yangu.
Ah, okay.
Kwa kuna mtu ananisaidia ku handle social media kwa sababu mi ni mbovu sana social media.
Ni nani mwingine?
Naweza nikakaa mwaka sijapost. Kwa hiyo kuna mtu anakuwaga ananisaidia na social media.
Kwa hiyo watu hata wakiDM yule mwenye handle na
Anaweza akaona, kwa hiyo bora yake tu mpunguze hizo speed, maana msije mkasema mimi nimewatangaza.
Okay.
Hivi ukiwa Bongo sasa hivi ratiba yako ikoje? Labda asubuhi mpaka jioni.
Nikiwa na kazi au nikiwa sina kazi?
Ukiwa hauna kazi.
Okay, nikiwa sina kazi naamka, nasali, nachukuaga at least 2 hours. Kipindi ambayo sina kazi.
Ya kusali?
Yeah, I pray longer nikiwa, yeah. And then gym. Hey, nimerudi gym jamani. Hey, special friend amefanya nirudi gym. Nilikuwa sijaenda gym mwaka na nusu.
Kumbe ni Chris amefanya uende gym?
Dada, tunaenda gym baada ya kusali. Tunaenda gym for like 2 hours, tunatoka, and then mtoto anakuwa anatoka shule, I make him something to eat. Tunasoma kidogo. Kwa sababu kuna masomo yake mengi sielewi, naona Kichina. Namsaidia, then after that anakula, tunasali tena, tumelala.
Okay.
Hapo nikiwa sina kazi kabisa, sina studio, sina vipindi, sina chochote.
Na hiyo inakuwaga mara nyingi?
Hiyo sometimes unaweza ukaenda good mwezi hujapata kazi. Sometimes. And then sometimes unakuwa busy mpaka unashindwa kujigawa.
Okay.
Yeah.
Kwani wewe gym unafanya ili iweje?
Gym inanisaidia pia my mental health, inanisaidia kuniweka sawa huku kichwani. Yeah, lakini kwa sasa hivi nafanya ili nipungue, nimeongeza kilo 10.
Tumbo au miguu au nini?
Kila kitu.
Okay.
Kila kitu.
Maana wanasema wadada wengi wanaenda gym si kujaza ili wapate shape na nini.
Kuna wale wanataka wanafanya sijui legs ili nini nini. Ah, mimi nataka tu kupungua kila kitu.
Ma squat nini.
Bora tu nipungue, labda wataacha kusema. Alafu nikikonda nikirudi mwembamba, hivyo watakuja kuniambia wa sorry wale wote waliosema kama nimefanya.
Hawatosema hivyo, watasema ukaonge
Nimeenda nikapunguza.
watakwambia umekosa hela ya kunini kuripea.
Basi. Basi tuachie watu waseme kenye wanataka kusema.
Haya.
Yeah.
Sema mimi kuna kitu sijakifurahia. Na kurudisha kwenye ile swali letu la kwanza tulikuuliza kuhusiana na Mziwanda.
Oh, Roja, Roja, Roja.
Samani lakini samani. Hivi ina maana mpaka pamoja na kwamba mmenani mpaka umemwamua kumunfollow mshikaji?
Aliyeni unfollow wa kwanza lakini sawa.
Au alikuwa unfollow yeye na ukamunfollow? Kwa nini sasa?
Sasa mimi si demu, ukini unfollow sina ku unfollow. He, mimi naruhusiwa kususa. Na tania, yeah, lakini tumeunfollowiana.
Jamani.
Yeah, sababu hatuna urafiki, sasa tunafollowiana nini wakati we're not friends?
Nimesearch pale, nimeandika Chris sijaona jina. Nikaenda tena kwako nika search.
Sisi sio marafiki.
Hivi kuna siku utarudi kutangaza?
Possibly, lakini kwenye mfumo wa podcast.
Okay.
Yeah, possibly.
Okay.
Iko kwenye mazungumzo. Yeah. Bora hata huyu maswali yake. Yaani wewe unang'ang'ania vitu ambavyo havipo.
Kwa nini?
Ndio maana nakwambia sisi sio marafiki. Urafiki uliisha.
Okay. Haina noma Chuga Queen.
Lakini nampenda na namtakia mema yote ya hii dunia.
Okay.
I wish him all the best.
Sawa, Chuga Queen.
Ndio mimi.
Ni wewe? Sio mimi Maz tena.
Mimi ni Manziara.
Manziara. Sema punguzeni hip hop.
Kwa nini?
Mnakaza sana.
Ah, tu kazi. Sisi sasa raha ya mamazi wa Arusha ni tukipenda tunapendaga sana. Alafu tunapendaga ukweli. Hatunaga kona kona. Alafu pia tukicheua tumecheua. Hakunaga kurudisha.
Imeisha hiyo.
Maisha hiyo.
Okay. Feza, we sio mtu wa kuonekana onekana sana mara nyingi. Kama nilivyosema muda sio mrefu kwamba ni mara ya mwisho tumekutana kwenye reality show ya Gigi. Huonekani sana kwenye matukio ya baadhi ya wasanii ambao pia najua ni washikaji zako sometimes, wengine ni vile ambavyo hawakuinvite au wewe tu bana, mimi sitaki, labda wanakuita wakati mwingine. Hii kwako ikoje?
Tatizo likuja kwa sababu nasafiri sana. Niko back and forth Nigeria na hapa. Kwa hiyo mara nyingi wakiwa na shughuli nakuwa sipo. Mpaka wao walichoka kunialika nadhani, mpaka wakaona we don't know kama Feza yupo au hayupo. Lakini watu ambao wakitaka sana kunipata walikuwa wanaweza kunipata. Yeah. Na recently nimeonekana sana kwa sababu nimekuwa Bongo muda mrefu, kwa sababu nilikuwa na shoot Chanda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimekuwa Bongo muda mwingi. Kwa hiyo ndo nimeweza kuhudhuria a few events.
Okay.
Yeah.
Mara mwisho Nigeria ilikuwa lini?
Kuna kamda. At least hata 4 months, miezi 4 nadhani. Yeah. So.
Kinachokupeleka Nigeria ni ile kesi yako ambayo tunaifahamu na D'banj au una mishe zako nyingine?
Ile kesi kwanza kama ulisikiliza vizuri, hamna kesi.
Okay.
Sikuweza kumshtaki kwa sababu haki kwa ukubwa iko kwake kuliko kwangu. So mimi nimebaki tu kuplead na yeye. But kuna ulazima wa mimi kuwepo at least kila mwezi kule. Kwenye ile contract kulikuwa kuna kama dola 500,000 ambayo ilitakiwa inisaidie mimi na mziki wangu kwenye label. Alafu kuna hela unatakiwa upewe kati ya hiyo ya kama wanakuambia kama kuwa comfortable kuanza maisha. Kuna hela fulani wanakupa kama dola 20,000, 30,000 ambao mimi nilipewa. Alafu kila mwezi wanatakiwa wawe na upkeep wanakupa. Sasa kuna vitu vingi hawajafanya kwa ukubwa, lakini kuna vile vidogo vidogo wamefanya. Ndio maana unakuta hata bado naweza nikazungumza naye na tukaongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nina mshahara wangu wa kila mwezi. Nisipokuwa Nigeria silipwi.
Ah, okay. Ndio maana unaenda.
Kwa hiyo lazima sometimes hata ni show face, hata kama hamna kazi or whatever, kwa sababu account ziko kule na kila kitu. So lazima nionekane kidogo, tufanye a few whatever it is, kama ni studio, kama ni interviews, whatever, ndio niweze kupata my monthly allowance.
Okay.
Yeah.
Na mkataba wako unaisha mpaka lini?
Unaisha mwaka huu, November.
Okay.
So thank God. Yeah, I'm so happy.
Sawa. Feza sio mtu ambaye pia wa kutoatoa ngoma sana, na tunafahamu pia sasa hivi mziki ni biashara, na tumeona baadhi ya wasanii wa kike na wa kiume pia wakiwa wana invest sana kwenye mziki, lakini Feza sio mtu ambaye pia anaonekana yuko serious. Na hapo hapo management ya Tanzania, Feza sijamuona hata siku moja akisema kwamba Tanzania mimi management yangu hii, na ukinihitaji mimi Feza inabidi uzungumze na management yangu hii hapa.
Yeah.
Utaratibu ukoje kwenye mziki wako kwanza, unauendeshaje mziki wako kitanzania Tanzania?
Nimeizungumzia hii swala sana ya kwamba userious upo. Tofauti yangu labda na watu wengine sio serious, ni hela. Nimeizungumzia hii pia ni hela. Na ndio maana nikaenda nikawa signed, nikidhania kwamba hela ikishakuwepo, vitu vingine vitaendelea, promotions, videos, studio, kila kitu kitafanyika kwa ukubwa. Of course haikutokea. Sasa nikirudi hapa Bongo, it's difficult kwangu mimi nifanye kila kitu mwenyewe. Zile nyimbo ambazo mnaona kwa uchache, unakuta kila kitu imetoka from me. Video, outfits, audio, and mimi nalipaga upfront. Sinaga zile za ushikaji. Yes, nakuwaga ninalipa. Kwa hiyo naweza kusema sehemu kubwa ambayo nimeshindwa ni kwenye marketing. Ambao kwenye marketing ndio kwenye hela ambayo inatakiwa nyingi. Sikupata pia team ambayo inaweza ikani back up iseme labda tunaweza tukafanya hivi, mwisho wa siku iwe hivi. Kwa hiyo nadhani ni tuseme ni bahati mbaya sikuweza kutoboa kwa namna hiyo.
Okay. Kwa namna moja ama nyingine na kudisappoint sometimes unaacha kabisa bana nifanye vitu vingine.
Yeah, inani disappoint sana kwa sababu music is my first love. Kwa hiyo unajikuta ndio maana unafanya vitu vingine. Sio kwamba hivyo vitu vingine navyovifanya sishiki hela kidogo hapa na pale, lakini pia mimi ni mama. That's my biggest joy. Ndo kitu changu cha kwanza ambao kina make sense kwenye hii dunia. Kuwa single parent pia inakuaga una overcompensate saa nyingine unataka mtoto wako asikose kitu chochote. Kwa hiyo shule mimi nampeleka mtoto wangu kwa mwaka nalipa zaidi ya dola 20,000.
Ilikuwa dola kama 13,000, sasa hivi imepanda kwa sababu anaingia A level. Sasa ukipiga mahesabu ya hiyo school fees, hiyo hela ingeweza kuchangia kwenye promotion na kufanya video kali, kuomba collabos internationally. Kwa hiyo ni mimi lazima nijigawe. Kwa hiyo unaamua uta invest wapi. Kwa hiyo investment yangu kubwa imeenda kwa mtoto wangu.
Okay.
Yes.
Sawa.
Umeamua kugeukia kwenye movie sababu ya kwenye muziki unayoyasema hayo?
Hapana, sijaacha mziki, lakini you see nilitafutwa kwenye movies, mtu akaona kama nina kitu na nikaingia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ni watu kukuamini pia na kujua kwamba uko available.
Mhm. Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Speaking about kuwa wewe mama, kwanza hongera kwenye hilo, Mama Jaydan, si ndio eh?
Asante, yeah.
Okay. Lakini pia kuwa single mama. Tuzungumzie kuhusiana, by the way, juzi kati kwenye Instagram uliposti picha za mtoto wako ukiwa na mtoto wako na uliwa surprise watu wengi sana, watu wakaanza kuulizana, kumbe Feza na mtoto mmoja, ana mtoto mkubwa hivi na nini. Hem, tuanzie kwanza kwenye issue ya mtoto. Kwa nini ulimficha mtoto wako muda mrefu mpaka amekuja kuwa mkubwa baada ya wewe kuposti zile picha sema, hey, Feza kumbe ni mtu mzima mkubwa, watu wengine wakaenda mbali mpaka wanakuita, ah, Feza kumbe kaisha kuwa mshangazi na nini, unajua zile. Hem,
Nani alisema nimemficha? Wewe hapo au wapi?
hatujawahi kumuona hata siku moja ukimposti.
Hatujawahi nani wewe?
Mashabiki zako na watu.
Mashabiki wa wapi? Kwa sababu kama wewe ni shabiki wangu kuanzia nikiwa Big Brother hadi mtoto wangu alikuwa anaonekana kwenye TV. Si ndio?
Nakumbuka ulikuwa unamuonyesha lakini kwa uchache sana, upendagi kumposti sana.
Yes. Yes, because it's private, lakini sijawahi kumficha. Yes, ni unajua ukipenda kitu sana unai protect. Na mtoto wangu pia sio mtu wa social media. Yaani hata hiyo Instagram mmeona hapo nimetasha deactivate. Sio mtu.
Ilikuwaje baada ya kuposti, baada ya kuona?
Nilipompost alikuwa private. Kwa hiyo akaniambia, "Mom, ona watu wanavyoni follow wengi, wamefika sijui elfu ngapi, mimi siwezi ku accept blah blah blah." Aka deactivate the account. Sijui kama ameirudisha. So mambo yake.
Do, kwa nini? Ah, okay.
Yeah, anatumiaga tu Instagram kuangalia, anapenda basketball, football, kwa hiyo anaitumia kuangalia watu ambao wanamuinspire. That's it.
Kumbe Jaydan ni mkubwa mpaka mnaweza kuzungumza kwamba wananifuata DM, wananifollow.
Jaden ana miaka 15.
Nataka tuzungumze kipindi ambacho ulifanya video ya Harmonize.
Yes.
Wakati yeye anaona huko Instagram the way watu wanakuzungumzia na nini, alikuwa anasema nini?
So first of all, I really wish watu wange yani wabongo. Unajua wabongo tuna unafiki sana. Kuna vitu wanafanya just because hawajulikani. Wanafanya every day, lakini it's easy for them kuja kujudge sisi watu ambao tuko kwenye yes.
Inaonekana.
Kabla sijafanya chochote mimi nakuwaga meeting nyumbani. Sio tu na mtoto wangu, na mama yangu, na dada yangu.
Oh.
Unajua mimi nilizaa nikiwa mdogo, nikiwa shule. Kwa hiyo unavomlea yule mtoto, yani unalea na kila mtu. Kwa sababu unajua ulishabugi. Alafu sasa mtoto amekuja, we are so happy, ni blessing.
Ni wa jumuiya.
Kwa hiyo kuna vitu siwezi kufanya mpaka mama hivi, dada hivi, kaka hivi. You understand? Kwa hiyo hata mziki wangu unaweza kusema there's a way nilishindwa kufanya sana mwanzoni kwa sababu ya family. Kwamba huwezi ukafanya hivi, huwezi ukavaa hivi, huwezi.
Kwa sababu ya mtoto.
Kwa sababu sio tu mtoto. Background yangu, wazazi wangu, watu walionilea hawaelewi hiyo mambo ya sijui mmevaa bikini, hiyo kitu hawaelewi. Umeelewa? Kwa sababu mtoto alikuwa mdogo. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vigumu mimi kufanya. Before video ya Harmonize nilipata baraka kutoka kwa my family. Nikisema family na maisha mama number one, maana ule ndio jembe langu, ndio my friend, my everything. Yeye ndo ananisaidia with everything. Kwa hiyo nikamwambia kwamba Harmonize amenitafuta miezi, ameomba nifanye kazi naye, nifanyeje? Nilikuwa naenda back and forth Nigeria. Akaja my mom na my nephew, mtoto wa kaka yangu. Maana wao ndio vijana, wako kama 22, 21. Auntie, hiyo ni poa, hiyo ni poa, lazima ufanye, lazima ufanye.
Okay, wanaelewa.
Auntie, sasa si ndio hiyo ndo unarudi aisee. So mtoto wangu alikuwa shule at that time. Kwa hiyo alivyorudi tukamwambia tumesha shoot video. Yeye hakuwa part of ile mwanzo, ile cabinet ya mwanzo ya kukubali kuwepo.
Ya kukubali.
Harmonize alivyotoa ile nyimbo hakunipa mimi muda au nafasi ya kuona ya kunini. Kwa hiyo wote tuliona kwenye social media at the same time.
Kama ambavyo watu tuliona.
Kama mlivyoona na mimi ndo nilivyoona.
Okay.
So I remember that day my son kidogo alikuwa, "What's going on?" Nikamwambia, "Unakumbuka ile Ile nani, ile meeting na ile kazi nilikwambia nafanya ndio hii. Ehe, kwa hiyo nikamuonyesha kwenye simu, akasema okay, no problem. Tukasubiria ikatoka. Sasa ukifuatilia mitandao, sasa hiyo ndo akaingia Instagram vizuri na sio mambo yake, kwa sababu alikuwa sasa anataka kufuatilia.
Na amekufollow lakini.
Na lazima tu atakuwa hata lazima. Kwa hiyo akaingia kwenye mitandao na mitandao ilikuwa inaongelea kwamba niko kwenye relationship.
Na Harmonize, ya, nakumbuka.
Yes, walitaka iwe watu walikuwa wanaongea tu hivyo. Sasa ile ndio ilimkwaza. Sasa mbona hujaniambia you're in a relationship? Umeona? Kwa hiyo nikamwambia no, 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 we're not in a relationship. Tukampigia Harmonize akaongea naye. After that he was fine kwa sababu anajua ni kazi. Alafu pia amesoma shule ambazo yani mimi vitu naona ajabu, yao ni ajabu.
Ah, mzungu sana.
Yes, amesoma international school tangia mdogo. So, hata the other day nilipopiga picha na swimsuit, haoni what is the issue, kwa sababu kila siku tunaenda swimming, watu ndo wamevaa hivyo.
Anaona ndo mavazi ya huko.
So hajaelewa yani issue ni nini.
Niliona moja kati ya comment ya shabiki yako mmoja kwenye Instagram baada ya kupost ile picha ambayo umevaa swimming cost ile, akasema, "Ah, unajua mtoto wako anakuwa hii ikoje na nini?" Ndio nilikuwa naenda huko.
Alafu mtoto wangu is a professional swimmer.
Okay.
Yani ana medals za kutosha. Sasa hivi ameanza kuwa kama anaikimbia, anaingia kwenye mpira, lakini ameona swimming tangia na miaka 3. Na anajua wanavaa nini. Kwa sababu kuanzia shule usi wana compete na vitoto na vinini. Yani yeye ile yani kukaa kwenye yani maji ni samaki.
Anaelewa.
Kwa hiyo ni vitu ameviona akikua. So it's really, I think sometimes watu wanatakiwa tu waelewe pia tuko kwenye generation nyingine. Alafu Jaden anavyoniangalia mimi na wewe unavyoniangalia mimi ni tofauti. Haiwezi kuniangalia mimi sexually. Watu wanadhania tu una, lakini yeye anioni hivyo wewe unavyoniona. Kwani ananitamani? No.
No.
Kwa hiyo watu wanatakiwa tu wa calm down, waache kuongelelea kama akili zao ziko kwa mgongo.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.